Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mashindano haya ya Quran kwa njia ya tajwid. Kisha nimtakie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, leteni mic nyingine basi. Mwenyekiti wa Majlis al-Quran, Imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Uthman Maalim, mashekhe mlioko hapa, waalimu, majaji wetu, ndugu waumini tuliojumuika sote leo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli leo sina hotuba na wala hatuhitaji hotuba. Haya yaliyofanyika hapa yametosha kabisa kuwa ni mawaidha kwetu sote tuliojumuika leo hapa na wote wanaotusikiliza katika vyombo vya habari. Mimi nimesimama kutoa shukrani. Nianze kwa kuwashukuru wenyeji wetu waliotualika hapa Majlis al-Quran kwa mara nyingine tena kutupa mwaliko wa kuja kuhudhuria katika mashindano haya. Mwaka jana tulialikwa, tukamwomba Mwenyezi Mungu atuweke hai tuje kuyaona ya mwaka huu. Alhamdulillah, tumeyaona yamefana, na kwa kweli sote jambo hili tunalifurahia sana. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke ili tuje tushuhudia ya mwakani inshallah. Na kwa kweli wenyeji wetu hawajatuangusha, manake vijana wanaoshindana tunakiona kiwango kinavyopanda, na majaji wetu kila mara kwa kweli wanaipamba shughuli hii. Sote hapa tumefurahi sana kwa uwepo wao. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na akujalieni tuwe nanyi tena kila mara inshallah. Ndugu zangu, natoa shukrani kwa Majlis al-Quran kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuwaongoza vijana katika dini yetu, ya kuwafundisha vijana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Duniani mambo mabaya ndio huwa yanatangazwa, mambo mema si aghlab kuyasikia. Kila siku ya Mungu katika vyombo vya habari, yale maovu maovu yanayotokea katika jamii ndio ambayo unasikia. Kwa wenzetu waandishi wa habari, habari mbaya ndiyo habari kwao, habari njema si habari. Sisi tuliokuweko hapa tuwe wawakilishi wa kuyaeleza mema yanayotokea katika nchi yetu. Alhamdulillah, nashukuru kwamba vijana wanaofanya mashindano katika nchi yetu kila mwaka, kwanza wanaongezeka kwa wingi, pili viwango vinakuwa vya juu. Ndio maana tunapata vijana wanaoenda kuiwakilisha nchi nje ya nchi, na hata huko wanafanya vizuri, kama alivyosema Sheikh Uthman hapa, na mimi nakubaliana naye kabisa kwamba sasa hivi tunaanza kufanana na Wamisri katika kusoma. Alhamdulillah, viwango vipo, lakini ni kazi kubwa iliyofanywa na walimu wao na jumuiya zetu hizi, taasisi zetu hizi. Kwa hivyo tuwaunge mkono kwa hali na mali ili waweze kuendeleza mambo haya mema katika jamii. Ndugu zangu, tumeelezwa mafanikio ya taasisi hii mengi, yakiwemo kuanzisha na kuendeleza mashindano haya kila mwaka, lakini vile vile kutoa mshiriki wa Zanzibar katika mashindano ya kitaifa, na vile vile kuanzisha siku maalum ya Qur'an, na vile vile kualika wageni kutoka nchi mbalimbali ambao wanakuja kutoa hamasa kama hivi tunavyoona. Alhamdulillah, ni mambo ambayo tunafaa kujivunia, ni mambo ambayo tunafaa kuwapongeza wenzetu. Mafanikio makubwa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na sisi sote tuwe wepesi katika kutoa msaada kwa wenzetu wanapopanga mambo haya. Wameitaja changamoto moja, nayo ni kukosa fursa ya kupeleka mwakilishi wa Zanzibar katika mashindano ya nje ya kimataifa. Nimeipokea changamoto hii, na kwa sababu haikufafanua nini hasa kikwazo, basi inshallah tutakaa na uongozi tuzungumze na tutafute njia kwa pamoja ya kuweza kutatua changamoto hii ili vijana wetu waende nje, maana viwango tunavyo. Ningekuwa na wasiwasi kidogo, ingekuwa viwango viko chini, nikasema hawa wakienda nje hawatotuwakilisha vizuri, lakini viwango vipo. Maana yake ni kwamba tutafute njia tuwafikishe huko ili waweze kuiwakilisha nchi vizuri. Ndugu zangu, nimalizie kwa shukrani kwa mara nyingine tena kwa waandaaji wa shughuli hii na kwa kunipa mimi heshima hii ya kuwa mgeni rasmi tena kwa mara nyingine. Nasema asanteni sana. Kama nilivyosema mwaka uliopita, hata kama msingenialika kuwa mgeni rasmi ningekuja, maana vitu hivi huwezi kuvikosa. Na mwakani inshallah tukiwa hai na salama tutakuja kuona mambo haya. Lakini niwashukuru ofisi ya Mufti kwa kuratibu vizuri mambo katika mambo yote ya dini katika nchi yetu. Tumekuwa tuna amani, tumekuwa tuna utulivu kwa sababu ya uratibu mzuri unaofanywa na ofisi ya Mufti. Mashindano haya yako mengi, yako ya aina hii ya tajwidi, yako ya tahfidh, yako aina kwa aina, lakini uratibu umekuwa mzuri. Kwa hivyo nimpongeze Mufti na ofisi yake kwa kazi nzuri ya kutusaidia kuratibu mambo ya dini katika nchi yetu. Niwashukuru wadhamini wote waliochangia katika kufanikisha jambo hili. Jambo hili linataka uwezo, na mara zote tumekuwa tuna wadhamini hususan PBZ. Nawashukuru na nawapongeza na nawaomba waendelee kutoa udhamini, na kwa sababu PBZ ni benki ya serikali, nikisema naomba wanajua maana yake. Na wote waliochangia, tumeambiwa hapa wako CRDB, Madinatul Bahar, kuna nachelea nisije nikasahau, kuna Bwana Bopar na wengine wote wote tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa kumalizia, niwashukuru vijana wetu na niwapongeze wote washindi hawa. Sote tumeona ambao sio mabingwa wa fani hii, wala hatuwezi kujua nani mshindi mpaka tumeambiwa na mabingwa wa fani hii, kwa sababu sote tulivyosikiliza tumeona mambo mazuri, watu wanasoma vizuri. Sasa tunawashukuru majaji kwa kutoa judgment au tuseme maamuzi kwa uadilifu. Vijana hawa wamejitahidi sana, lakini mabingwa pale wametuambia nani aliyefanya vizuri zaidi, lakini sisi kwetu wote hawa ni washindi. Mwenyezi Mungu awaongezee kila la heri, awaongezee ujuzi katika fani hii, na inshallah siku moja na wao wawe majaji vile vile, ili waweze kuendeleza fani hii katika nchi yetu. Nimalizie kwa mara nyingine tena kutoa shukurani zangu kwenu nyote mliohudhuria hapa. Mmeunga mkono shughuli hii, na kwa kweli sote tumeona kwamba viwango vipo, na wanaopamba zaidi shughuli zetu hizi ni majaji. Binafsi nimefurahi sana kumsikia kila mmoja wao alokuja kusoma hapa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri inshallah, na tukupateni tena na tena kila tutapokuwa na mashindano kama haya. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa shukrani kwa nyote mliohudhuria. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.